Marekani yafanya mazungumzo ya siri na Russia kuhusu kumaliza vita Ukraine. Kanali ya televisheni ya NBC News ya Marekani imenukuu baadhi ya duru zikisema kwamba kundi la maafisa wa zamani wa usalama wa taifa Marekani wamekuwa wakifanya mazungumzo ya siri na maafisa wakuu wa Russia walioko karibu na ikulu ya Kremlin. Kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim, kundi la maafisa wa zamani wa usalama wa taifa Marekani wamefanya mazungumzo ya siri na kundi hilo la watu mashuhuri wa Russia ambao wanaaminika kuwa wako karibu na ikulu ya Kremlin. Shirika hilo la habari limeinukuu televisheni ya NBC ya Marekani ikiripoti kwamba maafisa hao wa zamani wa Marekani wamewahi kufanya mazungumzo pia na waziri wa mambo ya nje wa Russia, Sergei Lavrov. Madhumuni ya mazungumzo hayo ni kufungua kanali ya mazungumzo juu ya namna ya kumaliza vita nchini Ukraine. Maafisa wanne wa zamani wa Marekani na maafisa wawili wa hivi sasa wa Russia wamesema kwamba mwezi wa Aprili Sergei Lavrov alikutana na kundi hilo la maafisa wa Marekani kwa saa chache huko New York. Masuala muhimu zaidi yanayohusiana na vita kama vile hatima ya ardhi za maeneo ya Ukraine yaliyopiga kura na kuamua kujiunga na ardhi ya Russia pamoja na kutafuta njia ya kidiplomasia ya kumaliza vita hivyo ndizo zilizokuwa ajenda kuu za mazungumzo hayo ya siri na ya nyuma ya pazia. Miongoni mwa watu waliohudhuria mazungumzo na Sergei Lavrov ni Richard Haass, mkuu wa kitengo cha baraza la mahusiano ya kigeni ambaye pia kwa miaka mingi amekuwa mshauri wa marais kadhaa wa zamani wa Marekani. Kwa mujibu wa televisheni hiyo ya NBC, mtaalamu wa masuala ya Ulaya Charles Kupchan na mtaalamu wa masuala ya Russia Thomas Graham, ambao wote wawili ni maafisa wa zamani wa ikulu ya Marekani White House, wamo kwenye kundi hilo la maafisa wa ngazi ya juu wa Marekani wanaofanya mazungumzo ya siri na maafisa wa Russia. Kwingineko, NATO kuanzisha maeneo matatu ya kiulinzi kwa lengo la kukabiliana na Russia. Katibu mkuu wa shirika la kijeshi la NATO ametangaza kuwa katika mkutano utakaofanyika wiki ijayo, shirika hilo litaidhinisha mpango wa kuanzisha maeneo matatu ya kiulinzi kaskazini, bahari Atlantic na Arctic, kituo cha eneo la Balkan na Ulaya kati, na kusini ya bahari Nyeusi na Mediterania. Jens Stoltenberg amesema madhumuni ya kuanzisha maeneo hayo matatu ya ulinzi ni kuboresha na kuimarisha uwezo wa kuzuia hujuma wa nchi wanachama wa NATO dhidi ya tishio la ugaidi la Russia. Stoltenberg amezungumzia pia kuongezeka kwa asilimia 8.3 matumizi ya kiulinzi ya shirika hilo la kijeshi katika mwaka huu 2023 na kueleza kwamba NATO inaandaa msaada mwingine wa kijeshi wenye thamani ya euro milioni 500 ili kukidhi mahitaji muhimu ya Ukraine kama vile mafuta, vipuri na mahitaji ya matibabu. Katibu mkuu wa NATO ameongeza kuwa ajenda nyingine muhimu zaidi itakayojadiliwa katika mkutano wa wiki ijayo wa wakuu wa nchi wanachama ni njia za kuiwezesha Ukraine kuwa mwanachama wa shirika hilo la kijeshi. Katibu mkuu wa NATO ameongeza kuwa ajenda nyingine muhimu zaidi itakayojadiliwa katika mkutano wa wiki ijayo wa wakuu wa nchi wanachama ni njia za kuiwezesha Ukraine kuwa mwanachama wa shirika hilo la kijeshi. Mkutano wa NATO umepangwa kufanyika Vilnius, mji mkuu wa Lithuania, tarehe 11 na 12 za mwezi huu wa Julai. Kujipanua NATO kuelekea mashariki na kuwepo muungano huo wa kijeshi magharibi nchini Ukraine na baadhi ya jamhuri za uliokuwa Umoja wa Kisovieti wa Urusi ni miongoni mwa mambo yaliyotia wasiwasi Russia. Moscow imeionya NATO mara kadhaa kuhusu hatua za kuzipatia wanachama jamhuri za zamani za zilizokuwa shirikisho la Kisovieti la Urusi katika shirika hilo la kijeshi na kusisitiza kuwa kufanya hivyo ni tishio kwa usalama wake wa taifa. Kuzuia Ukraine isigeuze kuwa kambi ya kijeshi ya NATO ni moja ya sababu ambazo Russia inasema zimeifanya ianzishe operesheni za kijeshi ndani ya ardhi ya nchi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tahadhari ya China kuhusu uingiliaji wa nchi za magharibi katika masuala ya ndani ya nchi nyingine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Kwingineko, Rais wa China Xi Jinping ametoa wito kwa nchi mbalimbali kusimama dhidi ya mapinduzi ya rangi ya nchi za magharibi. Xi Jinping ametoa wito huo katika mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai uliofanyika kwa njia ya mtandao. Wito huo wa Xi unaashiria uingiliaji kati wa nchi za magharibi katika masuala ya Taiwan, ambako katika miaka hivi karibuni Marekani imejaribu kuibua migogoro kwa Uchina kwa kuunga mkono harakati zinazotaka kujitenga za Taiwan na hata Hong Kong na Macau. Rais wa China ametumia neno mapinduzi ya rangi, Color Revolution, ambalo lilitumika kwa mara ya kwanza kuhusiana na mapinduzi yaliyoziondoa madarakani serikali katika nchi zilizojitenga na Umoja wa Kisovieti. Lakini hii leo neno hili linatumika kuelezea njama za Marekani za kuipindua serikali zote zinazopingana na maslahi ya Washington na washiriki wake. Tofauti iliyopo ni kwamba mbinu zinazotumiwa katika mapinduzi ya rangi ya Marekani Zimesasishwa zaidi na zinatofautiana na zile za miaka iliyopita, na wala hazitegemei tu mbinu za kijeshi au vurugu za watu wengi, bali zinafanyika kwa msaada wa yale yanayoitwa mashirika yasiyo ya kiserikali ya Marekani ambayo yanafanya kazi chini ya usimamizi wa taasisi za ujasusi za nchi hiyo. Mfano wake unaonekana zaidi katika nchi za Asia ya Kati na Caucasus. Mtaalamu wa masuala ya kimataifa Li Suping anasema inaonekana kuwa onyo la rais wa Uchina kuhusu mapinduzi ya rangi ni tahadhari kwa nchi za Asia ya Kati na Caucasus ambazo kwa namna fulani ni wa ukanda wa amani wa China na Russia dhidi ya uingiliaji kati wa Marekani na pia usafirishaji wa ugaidi kutoka Afghanistan, hasa kwa kutilia maanani kwamba katika miaka hivi karibuni shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali pia zimeongezeka katika maeneo hayo. Kwa sababu hiyo, Rais Xi Jinping wa China alisisitiza katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai nchini India kwamba ni muhimu kupinga jaribio lolote la kuingilia mambo ya ndani kutoka nje na kuibua mapinduzi ya rangi kwa visingizio mbalimbali. Rais wa China ambaye hapo awali alishutumu mapinduzi ya kimagharibi katika nchi mbalimbali alitangaza mwishoni mwa mwaka jana kwamba Beijing inapinga jaribio lolote la kuvuruga amani ya watu chini ya mwamvuli wa kutetea haki za binadamu, kwa sababu miongoni mwa nyenzo zinazotumiwa na Marekani kuingilia mambo ya nchi nyingine na kuzidisha mashinikizo dhidi ya nchi hizo ni suala la haki za binadamu ambalo Magharibi hasa Marekani na Uingereza wamekuwa wakilitumia sana katika kadhia ya Taiwan na Hong Kong. Hivi majuzi serikali ya Hong Kong ilitangaza kuwa watoro kutoka eneo hili ambalo wanafanya harakati dhidi ya serikali ya China nje ya nchi wataendelea kufuatiliwa kisheria maisha yao yote. Kwa msingi huo, ubalozi wa China nchini Uingereza umesisitiza kuwa wanasiasa wa Uingereza wanawapa hifadhi waziwazi watoro kutoka Hong Kong, jambo ambalo ni kuingilia masuala ya Hong Kong na mambo ya ndani ya China. Mohsen Roy Sefati, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema miongoni mwa nyenzo za kiafriti za kihadaa za Marekani ni kutumia haki za binadamu kuingilia masuala ya ndani ya nchi nyingine na kusaidia vikundi vya upinzani vya ndani. Hili ni licha kwamba kesi za ukiukwaji wa haki za binadamu zimeongezeka sana katika nchi za Magharibi na suala hilo linanyamazishwa kimya na duru eti za kutetea haki za binadamu. Kwa vyovyote vile, takwa la ubalozi wa China kwa wanasiasa wa Uingereza la kusitisha uungaji mkono wao kwa wavurugaji wa amani huko Hong Kong, ambako kuna vuruga usalama wa taifa la China na mamlaka yake, ni onyo kubwa kwa London kwamba zama za kuunga mkono na kuwafadhili watu wanaovuruga usalama wa nchi nyingine zimekwisha na kwamba nchi mbalimbali zinafuatilia kwa makini zaidi malengo na sera za uingiliaji kati za nchi za Magharibi. Hong Kong ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza kuanzia mwaka 1842 hadi 1997, lakini ilijiunga China mwaka 1997. Hata hivyo, serikali ya Uingereza inaendelea kuingilia masuala ya ndani ya Hong Kong. Katika mazingira kama haya, ni muhimu sana kwa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai kuchukua tahadhari kubwa mbele ya uingiliaji wa madola ya Magharibi chini ya mwamvuli wa demokrasia na haki za binadamu na kufuatilia kwa uangalifu mkubwa wa shughuli zote zinazofadhiliwa na nchi za Magharibi katika kalibu ya mashirika yasiyo ya kiserikali NGO. Wakati hayo yakiendelea kwingineko, ni kwambie naibu mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa amezitaka nchi za Magharibi ziheshimu na zitekeleze kikamilifu vipengele vya azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kuiondolea Iran vikwazo vyote vilivyowekwa kidhuluma baada ya mapatano ya nyuklia ya JCPOA. Kwa mujibu wa shirika la habari la Mehri, Geng Shuang amesema hayo kujibu njama za nchi za Ulaya za kuendelea na vikwazo vya silaha na makombora dhidi ya Iran na kusema mjini Washington kwamba nchi za Magharibi zinapaswa kuheshimu azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama na kuiondolea Iran vikwazo vyote kama ilivyokubaliwa katika mapatano ya JCPOA. Wiki iliyopita vyombo vya habari vya Magharibi vilisambaza ripoti na kutangaza kuwa nchi tatu za Ulaya, yaani Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, kwa kushirikiana na Marekani zina nia ya kurefusha vikwazo vya Baraza la Usalama dhidi ya makombora ya Iran. Vikwazo hivyo vinamaliza muda wake mwezi Oktoba mwaka huu. Naibu mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa amejibu njama hizo za nchi za Magharibi akisema kuwa nchi za Ulaya na Marekani zinapaswa kujifunza kutokana na makosa yao ya huko nyuma na zisiendelee na siasa zao hizo za kiuadui dhidi ya Iran. Wakati huo huo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amejibu swali kuhusu tamko lililo dhidi ya Iran lililotolewa na nchi hizo tatu za Ulaya na kusema kuwa azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama kuhusiana na makubaliano ya JCPOA lazima liheshimiwe na kutekelezwa kikamilifu na pande zote. Hata mwakilishi wa Ulaya ameunga mkono mapatano ya nyuklia JCPOA na kutaka kufanyike juhudi za kidiplomasia za kuanza kuheshimiwa vipengele vya makubaliano hayo. Wakati hayo yakiendelea, Nikwambie hivi, hatujamaliza.